Ni vipi mtazamaji? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, karibu sana katika chaneli, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe chaneli yako ya PinkLion. Karibu sana nikuletee update mbalimbali ambazo zinahusisha mastaa wetu hapa Afrika, lakini pia worldwide. Upo na mimi Miss Kidzena, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update inayohusiana na mwanadada Zari the Boss Lady ama Zarinah Hassan. Mwanadada huyu kwa sasa hivi tunajua yupo Tanzania, lakini pia mwanadada huyu tunajua ya kwamba yeye kama yeye ni balozi wa utalii hapa Tanzania. Na mwanadada huyo bwana ni mwanadada ambaye ameweza kupata nafasi hiyo, lakini pia kuna watu ambao hawakufurahishwa na kitendo hicho cha mwanadada Zarina kuwa balozi wa hiari wa utalii. Kwa nini watu hawajafurahishwa? Wana sababu zao wenyewe binafsi. Hata wewe ukiniuliza ni kwa nini watu hawajapenda Zari awe balozi wa hiari wa masuala ya utalii, mimi kama mimi sitaweza kukujibu kwa sababu kila mtu ana sababu zake, lakini mimi kama mimi naona ya kwamba mtu kashachaguliwa ndo kashachaguliwa, lakini pia bahati ya mtu siku zote hata ufanyeje, lakini huwezi kuitoa ama kuishusha. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada Zari kwa sasa hivi ni balozi wa hiari kuhusiana na masuala mazima ya utalii katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada Zari ana mashabiki wengi, licha ya kwamba kuna wale ambao wanampondea, lakini kuna wale ambao hawampendi, lakini kuna wale ambao wanamsema, lakini kuna wale ambao wanampenda pia, lakini kuna wale ambao wanamsapoti, licha ya kwamba baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakimpondea mwanadada Zari ya kwamba kwa nini Zari, kwa nini awe balozi, kwa nini hivi. Lakini siku zote bwana, kama ni kuchaguliwa ameshachaguliwa, ndo bahati yake na nafasi ndo kashaishika. Hivyo wale wanaongea ni kama vile wanapuliza mavuvuzela tu. Lakini pia kuna shabiki wa timu Zari ambaye anajulikana kwa jina la Zarina Nation. Yeye alivyoona Zari alivyopata nafasi hiyo, yeye kama yeye aliweza kuandika kitu katika ukurasa wake wa Instagram. Zarina Nation aliweza kuandika kwamba balozi wa utalii Tanzania, we love you so much my darling, katika ukurasa wake wa Insta. Ni maneno yake mwanadada Zarina Nation ya kwamba yeye ni timu Zari, lakini pia kama balozi wa utalii Tanzania tunampenda sana, lakini pia yeye tunampenda sana kupita kiasi, kwa sababu huyu mwanadada Zarina Nation, Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye anakubalika sana na watu wengi, na moja kati ya watu ambao wanamkubali ni huyu mwanadada ambaye anajiita Zarina Nation. Wewe una maoni gani kutokana na vitu ambavyo mwanadada Zarina Nation ameweza kuviandika hapa? Lakini pia wewe kama wewe una maoni gani kwa Tanzania yetu kupata balozi kutoka nchi ya Uganda, na balozi huyo bwana anajulikana kwa jina la Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady? Kwa wale ambao hawataki, inabidi tu watake, kwa sababu siku zote unaambiwa huwezi kupinga kitu ambacho Mwenyezi Mungu alishakipitisha huko. Wewe kama wewe unatakiwa udondoshe comment yako. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, karibu sana katika chaneli, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe chaneli yako ya PinkLion. Karibu sana nikuletee update mbalimbali ambazo zinahusisha mastaa wetu hapa Afrika, lakini pia worldwide. Upo na mimi Miss Kidzena, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update inayohusiana na mwanadada Zari the Boss Lady ama Zarina Hassan. Mwanadada huyu kwa sasa hivi tunajua yupo Tanzania, lakini pia mwanadada huyu tunajua ya kwamba yeye kama yeye ni balozi wa utalii hapa Tanzania. Na mwanadada huyo bwana ni mwanadada ambaye ameweza kupata nafasi hiyo, lakini pia kuna watu ambao hawakufurahishwa na kitendo hicho cha mwanadada Zarina kuwa balozi wa hiari wa utalii. Kwa nini watu hawajafurahishwa? Wana sababu zao wenyewe binafsi. Hata wewe ukiniuliza ni kwa nini watu hawajapenda Zari awe balozi wa hiari wa masuala ya utalii, mimi kama mimi sitaweza kukujibu kwa sababu kila mtu ana sababu zake, lakini mimi kama mimi naona ya kwamba mtu kashachaguliwa ndo kashachaguliwa, lakini pia bahati ya mtu siku zote hata ufanyeje, lakini huwezi kuitoa ama kuishusha. Lakini tukumbuke ya kwamba Zari kwa sasa hivi ni balozi wa hiari kuhusiana na masuala mazima ya utalii katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini pia tukumbuke kwamba mwanadada Zari ana mashabiki wengi, licha ya kwamba kuna wale ambao wanampondea, lakini kuna wale ambao hawampendi, lakini kuna wale ambao wanamsema, lakini kuna wale ambao wanampenda pia, lakini kuna wale ambao wanamsapoti, licha ya kwamba baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakimpondea mwanadada Zari ya kwamba kwa nini Zari, kwa nini awe balozi, kwa nini hivi? Lakini siku zote bwana, kama ni kuchaguliwa ameshachaguliwa, ndo bahati yake na nafasi ndo kashaishika. Hivyo wale wanaongea ni kama vile wanapuliza mavuvuzela tu. Lakini pia kuna shabiki wa timu Zari ambaye anajulikana kwa jina la Zalina Nation. Yeye alivyoona Zari alivyopata nafasi hiyo, yeye kama yeye aliweza kuandika kitu katika ukurasa wake wa Instagram. Zalina Nation aliweza kuandika kwamba balozi wa utalii Tanzania, we love you so much my darling, katika ukurasa wake wa Insta. Ni maneno yake mwanadada Zalina Nation ya kwamba yeye ni timu Zari, lakini pia kama balozi wa utalii Tanzania tunampenda sana, lakini pia yeye tunampenda sana kupita kiasi, kwa sababu huyo mwanadada Zalina Nation, Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye anakubalika sana na watu wengi, na moja kati ya watu ambao wanamkubali ni huyu mwanadada ambaye anajiita Zalina Nation. Wewe una maoni gani kutokana na vitu ambavyo mwanadada Zalina Nation ameweza kuviandika hapa? Lakini pia wewe kama wewe una maoni gani kwa Tanzania yetu kupata balozi kutoka nchi ya Uganda, na balozi huyo bwana anajulikana kwa jina la Zarinah Hassan ama Zari the Boss Lady? Kwa wale ambao hawataki, inabidi tu watake, kwa sababu siku zote unaambiwa huwezi kupinga kitu ambacho Mwenyezi Mungu alishakipitisha huko. Wewe kama wewe unatakiwa udondoshe comment yako, lakini subscribe channel yako ili uweze kupata update nyingine. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, karibu sana katika chaneli, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yako ya PinkLion. Karibu sana nikuletee update mbalimbali ambazo zinahusisha mastaa wetu hapa Afrika, lakini pia worldwide. Upo na mimi Miss Kidzena, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update inayohusiana na mwanadada Zari the Boss Lady ama Zarinah Hassan. Mwanadada huyu kwa sasa hivi tunajua yupo Tanzania, lakini pia mwanadada huyu tunajua ya kwamba yeye kama yeye ni balozi wa utalii hapa Tanzania. Na mwanadada huyo bwana ni mwanadada ambaye ameweza kupata nafasi hiyo, lakini pia kuna watu ambao hawakufurahishwa na kitendo hicho cha mwanadada Zarina kuwa balozi wa hiari wa utalii. Kwa nini watu hawajafurahishwa? Wana sababu zao wenyewe binafsi. Hata wewe ukiniuliza ni kwa nini watu hawajapenda Zari awe balozi wa hiari wa masuala ya utalii, mimi kama mimi sitaweza kukujibu kwa sababu kila mtu ana sababu zake, lakini mimi kama mimi naona ya kwamba mtu kashachaguliwa ndo kashachaguliwa, lakini pia bahati ya mtu siku zote hata ufanyeje, lakini huwezi kuitoa ama kuishusha. Lakini tukumbuke kwamba mwanadada Zari kwa sasa hivi ni balozi wa hiari kuhusiana na masuala mazima ya utalii katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini pia tukumbuke kwamba mwanadada Zari ana mashabiki wengi, licha ya kwamba kuna wale ambao wanampondea, lakini kuna wale ambao hawampendi, lakini kuna wale ambao wanamsema, lakini kuna wale ambao wanampenda pia, lakini kuna wale ambao wanamsapoti, licha ya kwamba baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakimpondea mwanadada Zari ya kwamba kwa nini Zari, kwa nini awe balozi, kwa nini hivi? Lakini siku zote bwana, kama ni kuchaguliwa ameshachaguliwa, ndo bahati yake na nafasi ndo kashaishika. Hivyo wale wanaongea ni kama vile wanapuliza mavuvuzela tu. Lakini pia kuna shabiki wa timu Zari ambaye anajulikana kwa jina la Zalina Nation. Yeye alivyoona Zari alivyopata nafasi hiyo, yeye kama yeye aliweza kuandika kitu katika ukurasa wake wa Instagram. Zalina Nation aliweza kuandika kwamba balozi wa utalii Tanzania, we love you so much my darling, katika ukurasa wake wa Insta. Ni maneno yake mwanadada Zalina Nation ya kwamba yeye ni timu Zari, lakini pia kama balozi wa utalii Tanzania tunampenda sana, lakini pia yeye tunampenda sana kupita kiasi, kwa sababu huyo mwanadada Zari Nation, Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye anakubalika sana na watu wengi, na moja kati ya watu ambao wanamkubali ni huyu mwanadada ambaye anajiita Zarina Nation. Wewe una maoni gani kutokana na vitu ambavyo mwanadada Zarina Nation ameweza kuviandika hapa? Lakini pia wewe kama wewe una maoni gani kwa Tanzania yetu kupata balozi kutoka nchi ya Uganda, na balozi huyo bwana anajulikana kwa jina la Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady. Kwa wale ambao hawataki inabidi tu watake, kwa sababu siku zote unaambiwa huwezi kupinga kitu ambacho Mwenyezi Mungu alishakipitisha huko. Wewe kama wewe unatakiwa udondoshe comment yako, lakini subscribe channel.